Watoto, familia itasimama. Na kama familia imeshindwa kusimama, kanisa itasimama?
Haiwezi.
Tutakosa wazee wa kanisa, tutakosa wanaume wachungaji. Mpaka saizi wanawake wachungaji wameingia kusoma uchungaji, tena wanahubiri kweli. Ninaye mmoja kule Nairobi, rafiki yangu sana, anafanya na finance, rafiki yangu sana, anashiriki kanisa linaitwa, nafikiri wale ambao mnatoka, inaitwa what tu, Umoja Tu. Nani amekuwa Umoja Tu hapa Nairobi? Umoja Tu SDA Church hayupo. Kuna pasta pale anatoka kwa hilo kanisa, ni mwanamke anachapa injili kweli. Kwa hiyo wapendwa, Mungu ana hii somo la familia haliwezi likafundishwa hapa lisiwe na maana, lina maana kubwa sana. Kwa hiyo mnaofuatilia masomo haya, tusiyafuatilie tu, lakini muweze kuyatilia maanani. Muweze kufanya nini?
Kuyatilia maanani.
Si muweze, tuweze. Mimi na wewe tuweze kufanya nini?
Kuyatilia maanani.
Mimi na wewe, ndiposa kanisa la Mwenyezi Mungu liweze kusimama tangu familia mpaka kanisani.
Ni kweli.
Hiyo si sababu niliyosimama hapa. Nimesimama hapa ili niweze kuwaletea kipindi ambacho ni cha jioni. Ile kitu imekataa kuonyesha vizuri. Kuna video nyingi ambazo tunazionyesha hapa usiku. Ikiwa wewe ni mtu hapa karibu, unaweza ukaja ukaziangalia hizo video. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo, tutakuwa tunaangazia kipindi cha roho ya unabii. Tukaona kwamba siku ya kwanza unabii ni neno la Mwenyezi Mungu na unabii ni ushuhuda wa Yesu Kristo kwa mujibu wa kitabu Ufunuo 19 aya ya 10. Na ushuhuda wa Yesu Kristo ndiyo unabii. Na tukaona kwamba Mungu mwenyewe anamshuhudia nani? Yesu. Naomba fundi mitambo balance hiyo. Unabii unamshuhudia Yesu, na yeye Yesu ni neno, naye neno ni Mwenyezi Mungu. Halo,
Yes.
mnafuatilia hiyo maneno?
Ndio.
Tumesema kwamba unabii ni ushuhuda wa Yesu Kristo, na Yesu Kristo ndiye neno, na Mungu mwenyewe anamshuhudia. Mtu ataniuliza, Mungu anamshuhudiaje Yesu? Msomaji, kitabu ni waraka wa Yohana 1,
Na mtumishi. Waraka wa Yohana.
John 1, John,
Waraka wa kwanza wa Yohana. Yeah.
kitabu cha Yohana 8 aya 18
Yohana 8. Ni Yohana 8 mstari wa 18.
inasema
Inasema hivi. Inasema kwamba ni Yohana 8:18, mimi ndimi niliyejishuhudia mwenyewe,
hey. Yesu mwenyewe anasema kwamba alijishuhudia mwenyewe, naye Baba aliyenituma ananishuhudia.
naye Baba aliyenituma ananishuhudia.
Kumbe neno unabii ni ushuhuda wa Yesu Kristo, na Yesu Kristo anashuhudiwa na nani?
Ni ukweli. Na Mungu.
Na Mungu. Sasa wewe Yesu unajishuhudia, hiyo hiyo 8 rudi 14.
8:14 ni Yohana. Sema hivi, Yesu akajibu akawaambia,
Nasemaje? Yesu akajibu anatuambia,
mimi ni ingawa najishuhudia mwenyewe,
yeye mwenyewe ingawa anajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wake ndiyo kweli, kwa sababu
ushuhuda wangu ndio kweli, kwa sababu najua nilitoka na niendako,
anajua alipotoka na anapoelekea.
lakini ninyi hamjui nilikotoka wala niendako.
Lakini sisi wanadamu, haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kumbe unabii unamzungumzia nani?
Yesu.
Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba kitabu cha Danieli na Ufunuo ni vitabu vigumu sana. Kumbe hao wanyama tunaoona hao wote wanamshuhudia nani?
Yesu.
Yesu. Kwa tunapofunza unabii, nataka kuweza kuelewa kitu kimoja. Huyu simba, dubu, chui, mnyama wa kutisha, pembe ndogo, hii sanamu ya Nebukadneza na zile zote ziko kule nyuma, ni kitabu kimoja na vinamshuhudia mtu nani? Mtu mmoja ambaye ni nani?
Yesu. Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Mfano, kitabu cha Danieli 2 aya ya kwanza.
Danieli 2 aya ya kwanza.
Aya ya kwanza inasema namna gani?
Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza,
Hata katika mwaka wake wa kwanza wa Nebukadneza,
hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto
Nebukadneza aliota ndoto na moyo wake ukafadhaika, akatokwa na usingizi.
na roho yake ikafadhaika, akatokwa na usingizi. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na walozi na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
Ndipo mfalme Sawa.
Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme.
Hey.
Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata niijue tafsiri yake.
Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu Sawa.
Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiyunani, ee mfalme, uishi milele, Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonesha tafsiri yake.
Ndipo hao Wakaldayo Ee mfalme, uishi milele. Hey. Soma msomaji.
Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka, msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande, na nyumba zenu zitafanywa jaa.
akasema, hey, neno lenyewe limeniondoka, msiponijulisha hiyo ndoto hey,
Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi.
hey, hey,
Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake.
Basi na tafsiri yake. Endelea msomaji.
Wakajibu mara ya pili, wakasema, mfalme, na utuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutamuonesha tafsiri yake.
Wakajibu mara ya pili, mfalme, hey, hey, Alafu mfalme akasema, najua hakika mnataka
Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi, kwa sababu umeona ya kuwa lile neno lenyewe limeiondoka, lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasayo.
hey, hey, Kidogo msomaji.
Naam.
Kwa hiyo mfalme anajua kwamba alipoota ile ndoto ilimsumbua sana.
Naam.
Akawaita kina nani wa kwanza?
Aliwaita Wakaldayo,
Wakalidayo, waganga, na walozi.
walozi
Kwa hiyo leo hii ndani ya uso wa ulimwengu unapopata na shida kidogo unakimbia kwa kina nani? Hapa Sabiri. Karibu. Mnakimbia kwenda kwa waganga ama waombezi, na wamekuja mpaka hapa kwenu.
kwa waganga ama waombezi,
Wengine wanajiita kwamba wanafanya miujiza. Tuliona hapo katika huduma hata waganga nao walifanya nini?
Walifanya miujiza.
Sio ajabu kuona mchawi akifanya miujiza.
Kweli.
Si ajabu kuona hata manabii kina mfano kina Kanyari wanafanya miujiza. Kwa hiyo tunaona kwamba mfalme akasema kwamba mnataka mnaniigia Kiswahili. Kwa huko kwetu tunasema kwamba mnanichezea mchezo wa shera.
Shere.
Mnataka kutumia advantage ili mnidanganye.
Kweli.
Mfalme akasema kwamba hiyo ndoto mtaniambia, na msiponiambia iko amri moja. Sasa kwa hiyo ndoto ambayo mfalme aliweza kuiota kifupi ni hii hapa. Sasa ngoja tuulize Danieli. Wewe Danieli, ulipoulizwa kuhusu habari ulisema namna gani? Kitabu ni Danieli hiyo hiyo aya 28.
Danieli 2 mstari wa 28.
Aya 28. Inasema namna gani?
Kwamba lakini yuko Mungu mbinguni.
Kumbe yuko Mungu wapi?
Mbinguni.
Mbinguni.
Afunuaye siri.
Afunuaye siri.
Naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Kumbe ile ndoto ambayo Nebukadneza aliiota haikuwa inamuhusu, ilikuwa inatuhusu mimi na wewe.
Ni ukweli.
Ndiposa mchana huu wa leo nataka tuweze kuangazia ndoto za fanana. Ndoto za fanana. Ni ndoto zipi ambazo zimefanana ndani ya Biblia? Hizi ndoto zina umuhimu gani ndani ya maisha yetu? Maana tumeshaona kwamba hii minyama yote na hizi picha zote zinamwakilisha nani? Zinamfunua nani ndani ya maisha ya Kristo? Zinamfunua Yesu Kristo. Sasa hizi ndoto zinazofanana ni ndoto gani? Watu wa Mugumo. Mugumo.
Mugumo.
Kwa hiyo tukiangalia hizi picha usije ukachukua kwamba unabii ni mgumu. Nataka niweze kufanya unabii uweze kuwa mwepesi, ili kesho na kesho kutwa mtu akitumwa mahala kwenda kuhubiri kitabu cha Danieli afanye nini?
Ahubiri.
Aelewe. Si ile mambo ya kuleta mambo na chokono cha hapana. Ndoto zilizofanana nane ndani ya Biblia ni zipi? Kitabu cha Danieli 2, Nebukadneza alilala akafanya nini?
Akaota ndoto.
Sasa ngoja tuende kitabu cha Danieli aya 7.
Danieli 7.
Inasema namna gani?
Danieli 7 mstari wa kwanza. Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza
Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza,
mfalme wa Babeli, Danieli alipata ndoto
Danieli naye alipata ndoto.
na maono kichwani mwake akiwa kitandani mwake.
Kidogo msomaji.
Naam,
Kwa hiyo ndoto ya Danieli na Nebukadneza zinafanana.
zinafanana,
Waliota wakiwa wamefanya nini?
wamelala wote,
Wote walikuwa wamelala. Endelea msomaji.
na maono kichwani mwake akiwa kitandani mwake.
Na maono kichwani mwake.
Kisha akaiandika hiyo ndoto,
Kisha akaiandika ile ndoto,
akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Danieli akanena akisema, niliona katika maono yangu wakati wa usiku,
Danieli akanena akisema, niliona katika maono ya usiku, na tazama, hizo pepo nne.
na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Sawa.
Ndipo wanyama wakubwa wanne
Ndipo wanyama wakubwa wanne.
wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali.
Wa kwanza
Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai.
alikuwa na
Nikatazama, hata mabawa yake akanyonyoka manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu ya mwili kwa mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu.
mnyama na
Na tazama, mnyama mwingine wa pili
mnyama wa pili mwingine
kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake katika meno yake.
na sawa
Wakamwambia mnyama huyo, inuka ule nyama tele.
na
Kisha nikatazama, kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa mabawa manne kama ya ndege.
kisha nikatazama wa alikuwa na
Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka.
sawa
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
baadaye na na
Alikula na kuvunja vipande vipande na kukanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
sawa
Naye
umbo lake lilikuwa mbali sana na ile na wale wengine watatu.
wa kwanza
Kwa hiyo tunaona kwamba mfalme Belshaza katika utawala wa Belshaza, Belshaza alikuwa ni mjukuu wake nani? Nebukadneza.
Nebukadneza.
Nataka tuweze kuelewana vizuri. Ni sawa sawa na ile lesoni ya asubuhi tuliweza kuona kwamba Kaini alikuwa na mjukuu na mjukuu wake alikuwa anaitwa nani? Halo? Mlikuwa kwa lesoni kweli? Mjukuu wake alikuwa anaitwa nani?
Lame
Kwa hiyo kumbe hata Belshaza alipoota ndoto, naye mjukuu wake aliota nini?
aliota ndoto.
Ndoto. Na hizo ndoto nataka tuzifananishe, ndoto ya Danieli, ndoto ya Nebukadneza na ndoto ya Belshaza mwenyewe, ili tuweze kuona, je, hivi hizo ndoto ziliweza kufanana? Msomaji, kitabu ni ya Isaya.
Naam. Isaya.
Kitabu ni ya Isaya. Tusome kwanza kitabu cha Danieli.
Danieli ngapi?
Danieli 4, msomaji.
Danieli ni 4.
Aya 28 hadi 29.
Danieli 4 aya 20 ngapi mtumishi?
28 hadi nasemaje?
28 nasema hivi: haya yote yakampata mfalme Nebukadneza
Hayo yote yalimpata mfalme Nebukadneza. Alafu baada ya miezi 12,
baada ya miezi 12. Alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika jumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi,
mfalme akanena akasema, mji huu wa Babeli, mji huu si ule ambao niliujenga mimi,
uwe makao yangu ya kifalme
uwe makao yangu ya kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu.
kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu. Hata neno lile alipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema,
Sauti ilikuja kutoka juu mbinguni ikisema,
Ee mfalme Nebukadneza,
ee mfalme Nebukadneza, maneno haya,
maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako.
ufalme huu umeondoka kwako. Kitabu ni ya Isaya 13, 19, 20 na 21.
Isaya 13, Isaya 13 mstari ni wa 20.
19, 20.
19. Na Babeli huo utukufu wa falme,
Na Babeli huo utukufu wa mfalme,
uzuri wa kiburi cha Wakaldayo utakuwa kama Sodoma na Gomora,
utakuwa kama Sodoma na Gomora,
hapo Mungu alipoiangamiza.
hapo Mungu alipoiangamiza.
Hautakaliwa na watu tena kabisa,
Hautakaliwa na watu kabisa.
wala watu hawatakaa ndani yake tangu kizazi hata kizazi. Mwarabu atapiga hema yake huko, wala wachungaji hawatalaza makundi yao huko. Lakini huko watalala wanyama wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi, mbuni watakaa huko, na majini watacheza huko.
Mwalimu, rudia hapo juu, hapo kidogo.
Na inasema hivi, na nyumba zao zitajaa bundi.
Inasema na nyumba zao zitajaa bundi. Kidogo mwalimu, unakumbuka mnyama wa pili wa Danieli 7? Mnyama wa pili wa Danieli 7 alikuwa nini? Ni dubu. Na alikuwa na nini mdomoni mwake?
Alikuwa na mifupa ya mbavu.
Sasa ngoja usikie. Hebu soma hapo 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 ulipokuwa unasoma.
Inasema hivi,
Nyumba zao
nyumba zao zitajaa bundi,
zitajaa bundi moja, mbuni tatu, mbili, na majini yatakaa huko.
mbuni watakaa huko, na majini watacheza huko, na mbwa mwitu watalia ndani ya ngome zake,
Na mbwa mwitu watalia ndani ya ngome zake.
na mbweha.
Kidogo mwalimu.
Naam.
Kwa hiyo tunapata kwamba ile ndoto ambayo Nebukadneza aliweza kuiota, kumbe iliweza kuonekana miaka 150 kabla ya Nebukadneza kuota, kabla ya kitendo chenyewe kutendeka.
Ni ukweli.
Kumbe ndoto ambayo Nebukadneza aliweza kuiona, aliiona mapema kabla ya miaka 150 kabla ya uongozi wake kuanguka. Kitabu ni Yeremia ngapi, msomaji? Ni Yeremia 51 aya 11.
Yeremia 51. Yeremia 51.
Aya 11. Kwa hiyo
Ni Yeremia 51 mstari wa 11.
tunaona inasema
Pumzi ya Mungu yasema hivi: inueni hiyo mishale, zishikeni ngao kwa nguvu. Bwana ameziamsha roho za wafalme wa Wamedi,
Bwana ameziamsha ufalme. Ameziamsha nini?
roho za wafalme wa Wamedi, kwa sababu shauri lake ni juu ya Babeli,
Roho za wafalme wa Wamedi. Shauri yake hii juu ya Babeli, auangamize.
auangamize. Maana kizazi cha Bwana, kizazi cha hekalu lake.
Maana kizazi cha Bwana.
Tuwekeni bendera ya vita
Tuwekeni bendera ya vita
juu ya kuta za Babeli, imalizeni ulinzi,
juu ya kuta za Babeli. Tuimilize nini?
imarisheni ulinzi, wawekeni walinzi, tayarisheni wavizao, kwa maana Bwana ameazimia na kutenda yote aliyosema juu ya wakao Babeli.
Hey. Haleluya.
Amina.
Kumbe Babeli ufalme wake ulianza kuanguka miaka 150 kabla ya Nebukadneza kuota ile, kabla ya tendo lenyewe kutendeka. Na Nebukadneza akaonyeshwa ufalme wa kwanza utaisha na ufalme wa pili uta take over. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya ndoto kufanana inajifunua yenyewe. Sasa ngoja tuingie katika sehemu ya tatu tuweze kuona hii ndoto ya tatu ilifanana na hizi ndoto mbili. Hii ndoto ya tatu ambayo inazungumzia kitabu cha Danieli 5.
Danieli 5
Je, Danieli 5 kuanzia aya ya kwanza. Hiyo ndoto ya Belshaza na Nebukadneza inafanana ama hazifanani?
ya kwanza. Danieli 5 mstari wa kwanza.
Soma mwalimu.
Mfalme Belshaza aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa, akanywa divai mbele yao hao 1000.
Mfalme Belshaza
Belshaza alipokuwa akionja ile divai, naam,
Belshaza kidogo mwalimu. Kumbe Belshaza alipokuwa akionja ile divai, wapendwa wa eneo hili, ogopa sana kuonja.
naam,
Ogopa sana kufanya nini?
kuonja,
Ogopa kuonja. Belshaza akiwa katika kiti chake cha enzi, akiwa katika ufalme wake aliokuwa ameumarisha, kama vile babu yake alivyokuwa amejenga ufalme, ndivyo ufalme wake ulivyoanguka. Akiwa amejenga ufalme, akakaa, alipoangalia mazao, alipoangalia ng'ombe, alipoangalia pesa, alipoangalia mali zote alizokuwa nazo, akaonja. Akafanya nini msemaji?
Akaonja.
Hebu endelea baada ya kuonja.
Belshaza alipokuwa akionja ile divai,
Belshaza alipokuwa akionja ile divai,
akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu
akaamuru vyombo vya dhahabu viweze kuletwa
na fedha ambavyo baba yake Nebukadneza
na fedha ambazo babu yake nani?
Baba yake Nebukadneza.
Babu yake nani?
Nebukadneza.
Kwa hiyo mwalimu kidogo, tumeona kwamba ufalme wa kwanza ulikuwa ni ufalme wa dhahabu, si kweli?
Naam. Ni kweli, ni kweli.
Na ufalme wa pili ulikuwa ni ufalme wa nini?
Wa fedha.
Wa fedha. Sasa ngoja tuone vile vyombo alivyovileta vilikuwa vya nini?
Vya dhahabu na fedha.
Vya dhahabu na fedha. Inawakilisha ufalme wa kwanza na ufalme wa pili. Akachukua ufalme wa kwanza na wa pili akaweka mkononi mwake.
Ni ukweli.
Ehe. Inasema namna gani, msomaji?
Ambavyo baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu lililokuwako Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake wazee wake zake na masuria wake wapate kuvinywea.
Sawa.
Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotwaliwa katika hekalu la nyumba ya Mungu lilokuwako Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wakavinywea, wakanywa divai.
Sawa. Yaani wafanyakazi wake wote Belshaza wakavitumia vyombo ambavyo vilikuwa vimetengenezwa kwa ajili ya kuhimiza kushikilia hekalu la Mwenyezi Mungu.
Ni kweli.
Wakavitumia vyote kukunywa mvinyo. Hiyo ni kuonja. Angekunywa je? Msomaji?
Naam.
Alionja. Yaani mnaita aje pombe?
Amarwa.
Amaru. Nebukadneza akakora ki?
Agatuna.
Akaonja. Eh?
Agatuna.
Agatuna. Baada ya gutuna, Nebukadneza akaamuru vyombo vyote vilivyokuwa ndani ya hekalu la Mwenyezi Mungu ziletwe na zitumike kunywa pombe. Kuna watu wako hapa bado vyombo vya kanisa vilivyowekwa wakfu ndivyo wanachukua wanafanyia sherehe zao. Utaonja, ogopa sana kuonja. Uliza Belshaza kilichomtokea. Msomaji, tuendelee tusikie.
Naam. Wakanywa divai, wakaisihi miungu ya dhahabu na fedha na ya shaba na ya chuma na ya miti na ya mawe.
Sawa.
Saa hiyo hiyo
Saa hiyo hiyo,
vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu.
Saa hiyo hiyo, vikatokea vidole Sawa.
Saa hiyo hiyo vya mkono wa mwanadamu. Vikaandika katika chokaa
Vikaandika katika chokaa
ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, Mahali palipokuelekea kinara.
vikasema namna gani?
Naye mfalme akakiona kiganja cha ule mkono ulioandika. Ndipo uso wa mfalme ukambadilika, fikra zake zikamfadhaisha,
Ndipo uso wa mfalme fikra zake Fikra zake zikafadhaika kama babu yake,
viungo vya viuno vyake vikalegea,
na viuno vya nini?
Viungo vya viuno vyake
Viuno vya viungo vyake vikalegea,
vikalegea, magoti yake yakagongana.
na magoti yake Yakagongana.
Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru walete wachawi,
Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru kama babu yake, akaamuru nani aletwe?
Walete wachawi na Wakaldayo na wanajimu.
Hawa
Mfalme akanena, akawaambia wenye hekima wa Babeli,
Mfalme akanena, akawaambia wenye hekima ya Babeli, awaye yote atakayesoma maandiko haya na kuniongoza tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau
mtu awaye yote atakayesoma maandiko haya na kuniongoza tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme.
wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa katika ufalme wangu.
Basi wakaingia.